Uhali gani Mtanzania, mpenda soka, mpenda kila aina ya michezo bana. Moja kati ya shangwe kubwa ya watu ni kwamba ligi mbalimbali zitaanza kufunguliwa pale nchini Ujerumani tarehe 16 tunaanza kuangalia ligi bwana. Ni bonge moja la jambo yani ambalo litakuwa limeleta mantiki sana, yani habari zile za chili mtaani nini zitakuwa zinapotea sasa, yani tutakuwa tuna chili lakini tunaangalia mpira tunapata burudani bwana. Wananiita Sinbad Kasi, mwingine wananiita Sincash Sinbad the hard coach wa ANDER TV. Bwana, leo kwenye Sports and Game nataka tumzungumzie bonge moja la striker kutoka Tanzania anaitwa Mbwana Ali Samatta. Bwana, Mbwana Ali Samatta ni bonge moja la striker kutoka Tanzania, lakini kabla sijafika mbali naomba tu nikukumbushe kitu kimoja ndugu yangu. Hapa ANDER TV kuna kuwa na kazi mbalimbali zinapanda kila siku. Bwana, kuna story inaitwa Penzi la Nguvu inarushwa na mtu anaitwa Viki, lakini vile vile kuna Friendzone ambayo inarushwa na mtu anaitwa Anderson. Yes, Anderson ndio anarusha hiyo kipindi inaitwa Friendzone. Bwana, hem turudi sasa hapa kidogo, lakini usisahau kusubscribe hiyo channel ya ANDER TV ili kupata update nyingine kali zaidi bwana. Hiyo Penzi la Nguvu inaingia sasa episode ya 4. So mbaya, hujachelewa sana kwa sababu una uwezo wa kufuatilia kutoka episode ya kwanza mpaka ya 4. Friendzone najua Anderson atakuwa anapandisha mzee, mzigo uko vizuri. Yes, leo nataka tumzungumzie Mbwana Ali Samatta, striker maridadi kutoka Tanzania. Bwana huyu jamaa amezaliwa mwaka 1992 tarehe ya 23 mwezi wa 12 mjini Dar es Salaam. Lakini tuachane nayo, mimi nataka tuzungumzie karia yake ya soka. Bwana Mbwana Ali Samatta alianza soka lake katika klabu ya Mbagala Market ya jijini Dar es Salaam, na baadaye hiyo klabu ilibadilishwa jina na ikaitwa African Lyon baada ya kununuliwa na tajiri Mo Dewji. Lakini baada ya muda jamaa alitimkia zake akacheza Simba Sports Club ambapo alicheza tunasema nusu msimu tu kabla ya TP Mazembe kumuona na kuchukua kipaji hicho, ambapo alikaa kwa muda wa miaka 5. TP Mazembe akatimkia zake KRC Genk ya pale Ubelgiji. Hapo KRC Genk alifanya mambo mengi sana na hatimaye akaingia zake EPL. Ilikuwa ni ndoto ya Watanzania wengi sana kumuona Mtanzania anacheza EPL, lakini jamaa akatuonyesha kwamba inawezekana na njia ni hii hapa. Bwana jamaa akatua Aston Villa. Katua Aston Villa pale EPL na kufunga magoli mawili. Bwana huyu jamaa amefanya kazi kidogo. Bwana huyu jamaa pia ana historia kidogo kwenye mchezo wa soka. Jamaa ndio mchezaji ambaye anatoka Tanzania akiwa na Golden Boot ya CAF Champions League. Inamaanisha ni ile ligi ya mabingwa ya Afrika. Anayo Golden Boot, lakini pia ana hicho kikombe cha CAF Champions League. Yes, ana kikombe cha CAF Champions League, lakini vile vile ana tuzo ya kuwa mchezaji bora wa Afrika anayecheza ligi ya ndani akiwa amebeba tuzo mwaka 2015 ambapo timu yake TP Mazembe ilibeba CAF Champions League na yeye pia alichukua kiatu cha mfungaji bora na kupata hiyo tuzo. Yani mwaka 2015 ilikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana kwa mkali anaitwa Mbwana Ali Samatta. Baadaye jamaa alivyotimkia zake KRC Genk alikipiga sana, lakini mwaka 2018 alionekana akiwa Mecca pamoja na mchezaji mwenzie anaitwa Omar Colley wakiwa wanafanya umra. Hii ni ija ndogo kwa Waislamu. Kwa hiyo jamaa anadhihirisha kwamba sio mpira tu, kwamba jamaa yuko vizuri, kwamba anawaza sana au anamtegemea sana Mungu, kwa sababu kwa Waislamu kwenda Mika kufanya hiyo ibada ni moja kati ya vitu vikubwa sana. Lakini jamaa amebeba vikombe vingi sana. Yes, amebeba kikombe akiwa na TP Mazembe, amebeba vikombe akiwa na Genk. So Samatta ni mchezaji ambaye tunataka tumzungumzie kwa upande wa magoli. Hii ilikuwa ni kama vile introduction yake, lakini nataka tuzungumzie upande wake wa magoli. Anafungaje magoli? Bwana jamaa wakati anatua pale Simba Sports Club alicheza mechi 25, mechi 25 akiwa ni kinda kabisa akafunga magoli 15. Hapa tunazungumzia mpaka ya CAF Champions League. Ndio jamaa alipoanzia sasa hapa maisha yake ya soka, soka la kulipwa ndio lilipoanzia hapa, ndio nyota yake ilionekana. Wenyewe wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Jamaa akatimkia zake TP Mazembe. TP Mazembe pale alicheza mechi 136 na akafunga magoli 83. Sio jambo dogo, ni jambo zuri sana kwake. Na hapa ndipo alipopata mafanikio ya kubeba hata ile Golden Boot ya Afrika. Lakini alipotimkia zake KRC Genk ya pale Ubelgiji alicheza mechi 191. Yes, mechi 191 na kufunga magoli 75. Hapa tunakumbuka kwamba katika haya magoli 75 kuna magoli ambayo aliyafunga akiwa ndani ya UEFA Champions League na Europa League. Bwana, kwenye UEFA tunakumbuka zaidi pale James Milner ambapo alishindwa kumkaba huyu jamaa kwa kupiga heda matata sana ambayo Alisson Becker ilimwacha njia panda. Lakini vile vile jamaa akatimkia zake akaenda Aston Villa. Aston Villa mpaka sasa hivi amecheza mechi 5 na amefunga goli 2. Nadhani unaelewa, mechi 5 goli 2. Uwiano wake ni mzuri sana, wastani wake ni mzuri. Katika hizi goli 2 ambazo amefunga, kuna goli moja ambayo aliifunga akiwa anacheza fainali ya Carabao. Yes. Hii kitu kiliwafurahisha sana Watanzania, maana Watanzania walikuwa wanategemea kwamba Samatta afunge, Aston Villa ifunge, lakini Samatta afunge, na jamaa alifanya hivyo, alipiga bonge moja ya heda. Claudio Bravo akawa amebaki hoi, haelewi nini kinaendelea. Bwana jamaa anajizolea maarufu sana kwa mipigo yake ile ya heda. Wazungu wengi sana sasa hivi wanamuita upcoming Drogba, yani huyu jamaa wanamfananisha na Drogba, Didier Drogba. Lakini mechi zote ambazo amecheza kwenye klabu zote alizopitia ni mechi 357 na amefunga magoli 175. So uwiano mbaya, ni uwiano mmoja mzuri sana. Kwenye timu ya taifa amecheza mechi 56 na ana goli 20. Huyo ndo Mbwana Ali Samatta, Mtanzania wa kwanza kuvaa medali ya Carabao Cup. Japo ni ya shaba lakini ameshavaa medali ya Carabao Cup. Naomba uelewe hilo. Lakini ni Mtanzania wa kwanza kufunga ndani ya Wembley Stadium. Naomba uelewe jambo lingine. Lakini ameingia kwenye historia ya Waafrika watano ambao wameshawahi kufunga ndani ya Wembley. Ametengeneza bonge moja la historia na heshima kwa Tanzania. Sasa hivi kila nchi Ulaya inafuatilia wachezaji wa Kitanzania. Ukisikia huyu ametoka Tanzania, jamaa wanafuatilia. That's why ni matunda ambayo yametokana na mtu anaitwa Mbwana Ali Samatta. Yes, Mbwana Ali Samatta ndo nimeishia hapo. Hiyo ni career yake ya soka, ni jinsi gani alivyocheza soka. Sijaingia kwenye deeply maisha yake kamili. Hiyo itakuwa ni siku nyingine bwana. Usisahau kusubscribe channel yetu ya ANDER TV pale kwenye YouTube, lakini usisahau kunifollow katika Instagram @sinkashsinbad, lakini vile vile usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu, akaunti mama kabisa ya ANDER TV pale Instagram bana, wanaita Sinkash Sinbad. Nakwambia tu corona ipo mwanangu, be safe, kaa mtaani yani, kama huna la kufanya kaa mtaani. Kama hivyo ligi zinarudi, kaa nyumbani, angalia mpira, tulia, usiende kwenye michanganyiko ya watu wengi. Emfuata zile oda ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya na WHO. Nawa mikono, vaa barakoa, hivyo yani tunaishinda corona namna hiyo bana. Tukutane siku nyingine. Wananiita Sinkash Sinbad, mkali wa hizi kazi, na kuaga namna hiyo, nasema goodbye, tukutane siku nyingine.